Alright, karibu tena mpenzi msikilizaji na mwanafamilia wa kurasa wetu huu wa hadithi za vikongwe wetu. Nikukaribishe leo tena katika simulizi fupi, lakini kabla ya kuendelea nikukumbushe usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuendelea kuwa mtu wa kwanza kwa ajili ya kupata update zote mpya kuhusiana na masimulizi marefu na masimulizi yote mafupi mafupi. Msimuliaji wako wa leo ni mimi yule yule Hamisi Mtolya. Simulizi yetu ya leo inatupeleka moja kwa moja katika jiji la Dar es Salaam. Na siku ya leo tutamsimulia bwana mmoja ambaye alikuwa akiishi katika jamii ya watu maskini sana. Jamii ambayo mlo wao kwa siku atachagua mara mbili, iwe asubuhi au iwe na usiku, au iwe mchana iwe kwa usiku. Jamii ambayo asilimia kubwa ya wengi wao milo mitatu ni changamoto. Lakini bwana huyu aliishi nao kwa upendo na amani. Alikuwa ni mtu ambaye mara zote ni mtu bize sana na mambo yake. Aliamini pesa yake inaweza kumsaidia kwa kila kitu. Aliamini kupitia jamii ile iliyomzunguka, kila alimsogelea alikuwa akihitaji pesa zake. Jamii nayo haikuchoka kumpa habari ya kile kinachoendelea katika jamii yao pale, iwe ni misiba, iwe ni michezo, iwe ni furaha, iwe ni amani. Lakini huyu bwana kila anayekuja kwake baada ya salamu, wakati mwingine alikuwa hata muda wa kusikiliza hana. Aliamini kila anayemsogelea basi alikuwa akitaka pesa yake. Hivyo hakuwa ni mtu wa maneno mengi. Hata wale walikuwa wanakuja na shida za kuhitaji mchango wa kimawazo, hakuhitaji maneno mengi. Aliingia ndani na kuwapa pesa. Alikuwa ni mtu ambaye yuko bize kwelikweli. Shughuli za mialiko hakuenda, aliamini pesa yake itamwakilisha. Misiba ya majirani na hata wanaomzunguka, aliamini pesa yake inamtosha. Huyu bwana alikwenda mbali zaidi, ilifikia hata pale ambapo geti lake linapogongwa na watu kumuhitaji, hakutoka nje. Alimpa mlinzi pesa yake awakabidhi watu, akiamini hawakuwa na shida nyingine yote zaidi ya kuhitaji pesa yake. Aliamini hata atakapomletea propaganda namna gani, lakini mwisho wa siku bado angehitaji pesa yake. Hivyo yeye binafsi yake alihisi ameupata dawa ya mwiba ule ambao maskini wengi huwa wanataabika nao, na si mwingine isipokuwa ni pesa yake. Maisha yalikwenda na alifanya hivyo mara kadhaa na miaka tele na miaka kenda na miaka chungu mzima, kwa masiku na miongo. Lakini Mungu si Asumani. Wanasema usipofunzwa na mamayo utafunzwa na ulimwengu. Maisha yalikwenda na masiku yalikatika. Katika masiku, miongoni mwa masiku, bwana yule akiwa katika marejeo ya nyumbani, hali ya hewa haikuwa rafiki, mvua zilitaradadi na hali ya njia kutoka panapomtoa barabara kubwa mpaka nyumbani kwake haikuwa nzuri na haikuwa rafiki. Hivyo gari yake aliamua kuipaki nje kidogo na eneo lake analoishi la kila siku. Ilimlazimu kutembea kwa miguu, lakini siku ile hali yake pia ya kiafya haikuwa vizuri. Tumbo lilimuunguruma sana, lakini wakati anajikimbiza aliona atafute sehemu nzuri ya kujibanza ili kuweza kusikilizia hali ya mvua. Wakati bado hayo yakiasikilizia manyunyu na mvua inaendelea kunyesha na baadhi ya radi chache, bado hali yake ya tumbo ilikuwa sawa sawa. Ngiri haikumwacha peke, nayo ikashika hatamu. Maumivu yakaanza kumjongea taratibu, akitafuta namna ya kujikokotoa. Hali yake ilikuwa mbaya. Alihisi anaweza akapumzika kidogo ili kujikinga na mvua kisha aweze kurejea nyumbani. Lakini kadri alivyokuwa akikaa ndivyo hali yake ilivyozidi kuwa mbaya. Ilimlazimu kugonga nyumba jirani ili kuweza kuomba msaada walau wa kujituliza au kusindikizwa sehemu karibu na nyumbani kwake. Lakini ajabu iliyoje, alipogonga yule mtu baada ya kutoka na kumgundua ni bwana tajiri wa eneo lao, na yeye aliingia ndani na kumtolea noti yenye thamani ndogo na kumpatia. "Ah, sihitaji pesa yako mimi, nahitaji unisindikize nyumbani kwangu." Yule bwana hakumjibu lolote, alimpatia ile pesa na alivyoona kwamba hajamuelewa, aliingia ndani akamuongezea na sehemu ya sarafu ndogo ya ile chenji. Bwana tajiri alihisi huyu bwana anamfanyia mzaha au alihisi huyu bwana ana roho mbaya, ikabidi aanze kujikongoja, lakini mwendo ulimshindwa, tumbo lilimkamata na punde alianguka chini. Alianza kupiga mayowe ya kelele, mayowe ya maumivu makali ya tumbo, akiomba msaada, "Nisaidieni, nisaidieni, ninahisi kuumia sana, tumbo langu linaninyonga, ninahisi maumivu kufikia hatua ya kutaka kufa, hebu nisaidieni jamani." Licha ya mvua ile na kelele zile ziliwafikia simu majirani, kwa sababu asilimia kubwa ya wakazi wa eneo lile nyumba zao zilikuwa ziko jirani jirani na za kubanana sana. Wote walitoka, lakini ajabu ilioje, kila aliyetoka bado alitoka na kumkabidhi baadhi ya fedha katika Pale alipolala. Wengine walifikia hatua mpaka kumtupishia. Wengine kila walipotoka kugundua ni mtu fulani, basi waliingia ndani na wale na kutoa baadhi ya sehemu ya sarafu zao na kuweza kumpatia. Alilalamika, sihitaji sarafu zenu, nina pesa za kutosha, nahitaji mnisaidie kuniinua hapa, mnisogeze nyumbani kwangu, au ikiwezekana mnipeleke hospitali. Lakini bado walimzingira na kumpatia thamani ya fedha. Wengine walifikia hatua mpaka ya kuitana waliokuwa wako mbali, waliokuwa wamejifungia kutokana na mvua, waliitana wingi kwa makundi. Wote walivyokuja pale walimpatia fedha kwa ajili aweze kuinuka. Jamani, siwezi kuinuka, hali yangu imezidi kuwa mbaya, tumbo ninashindwa kuvumilia, maumivu yananishinda uwezo. Lakini bado kelele zote ilikuwa ni sawasawa na kumpigia mbuzi gitaa. Wananchi wa eneo lile waliishia kumtazama tu, tena pasina kugeuka pembeni. Walimtazama kwa jicho la kawaida kabisa, wakimsubiri ajiinue pale alipo aweze kujisaidia. Ah, kwa hakika ilikuwa ni siku mbaya zaidi kwa bwana tajiri. Bwana tajiri maumivu yalimshika, alilia mno, alilia mno. Mwisho maumivu yalimshinda uwezo na taratibu alipoteza nguvu na akapoteza fahamu. Alijihisi kama ni mtu ambaye tayari ameshapoteza maisha, lakini la, alikuwa ni mzima. Alijihisi taratibu kufumbua macho na kujiona eneo tofauti kabisa na yule ambapo alipoangukia na pale ambapo alipopotezea fahamu. Alijikuta amezingirwa na sehemu kubwa ya watu wa jamii yake. Safari hii alipowatazama machoni pake, taratibu bwana tajiri mchozi ulimtoka. Alijua kuwa alikuwa akifanya makosa. Alijua kuwa wakati mwingine jamii inapomfuata nyumbani kwake ilikuwa haihitaji pesa yake, bali kwa kihitaji uwepo wake katika misiba, walikuwa mhitaji uwepo wake katika vikao vya kijamii, walikuwa wakimhitaji wakati mwingine mawazo yake juu ya kuwasaidia wanajamii. Aligundua pia alikosesha jamii hata muda wa kumkosoa kwa yale anayoyafanya, kwa sababu hakuwa akiwapa hata muda mdogo ili waweze kuzungumza naye, ili waweze kutoa yale wanayohitaji kwake, ili waweze alau kuomba ushauri wake na saha katika kile yanawasibu. Aliamini kuwa pesa yake ndio kila kitu. Alikosea kuamini pesa yake kwa mahitaji. Kumbe kuna wakati kwa kuhitajika utu wake. Ama kwa hakika sifunzwa na mamae, hufunzwa na ulimwengu. Ni darasa kubwa, lakini na sisi vikongwe tunakuambieni nyinyi pia wajukuu zetu. Pesa, mali si kila kitu katika familia. Pesa na mali si kila kitu katika jamii inayotuzunguka. Kuna wakati jamii inatuhitaji uwepo wetu. Kuna wakati jamii inatuhitaji mawazo yetu. Kuna wakati jamii inatuhitaji nguvu yetu na rasilimali nguvu yetu. Kwa hiyo tuishi na jamii yetu kwa misingi ambayo mabibi zetu na mababu zetu walikuwa wakiishi tangu hapo awali. Jamii ya leo imebadilika, inaamini pesa ndiyo kila kitu. Inaamini pesa inaweza kawasilisha au kawakilisha kilichokuwa nacho. Jamii ya leo inaamini kumposti mtu kwa kumpa pole katika mtandao ni bora zaidi kuliko kwenda kumtembelea kwa kumuona kwa macho, kuliko kwenda kumsabahi na kujua hali yake. Ndugu leo wamekuwa hawaamini katika kuonana, wanaamini katika kupostiana, wanaamini katika kupigiana simu na si kutembeleana. Jamii yetu imepotea, imeangamia kwa kukosa maarifa na kuwafuata utandawazi. Tuishi kwa kubadilika, tusiishi kama tajiri, tuishi katika jamii na misingi ya udugu kama walivyokuwa wakiishi wazee wetu. Vikongwe tunasimulia na wajukuu wanasikiliza. Ni msimuliaji wenu siku ya leo, bado ni mimi hapa Hamisi Mtolya. Ni kuomba msisahau kusubscribe na kugonga kengele ili kuendelea kupata vitu vyote vizuri, elimu na kujifunza kupitia YouTube channel yetu hii ya Vikongwe Wetu. Tafadhali sana usisahau kushare na kulike, na kama kuna comment na maoni yoyote usiache kushusha chini pale. Tuko hapa Vikongwe kusikiliza maoni yenu, nini tuboreshe na nini tuweze kuweka sawa sawa ili kuweza kuendelea kupata burudani iliyopoa kabisa. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Bye bye.